Sisi watu wa mkoa wa Mara hapa, mgodi wa pili kwa ukubwa kwenye nchi hii ambayo ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani, uko mkoa wa Mara, uko Tarime. Nyie mnafanana na watu wanaotoka kwenye mgodi mkubwa wa pili kwenye nchi hii na pengine hata wa nne kwenye dunia nzima. Mnafanana na watu wa aina hiyo ambao mnatoka kwenye dhahabu. Sijazungumza Kuitope, sijazungumza Bunda hapo kwenye mgogoro panaitwa nini bana? Kinyambwiga, sijazungumza Buhemba, sijazungumza Buramba. Hayo yote ni maeneo yenye dhahabu. Mali yetu inavunwa na watu wachache, sisi tunabaki maskini. Hatujazungumza kuhusu mbuga ya wanyama ya Serengeti ambayo yote iko kwenye mkoa wa Mara. Nyie watu wa mkoa wa Mara mnanufaika nini na mbuga hii? Ni wazungu wanakuja hapa, pesa zinalipwa, zinaliwa na wajanja wachache huko juu. Kwa hiyo mapambano haya ya kudai maisha bora kwa ajili ya watoto wenu, kwa ajili yenu, kwa ajili ya rasilimali hizi kutumika kwa ajili yenu na kwa ajili ya nchi nzima ni mapambano halali na lazima tuyaendeshe wote, na sisi tutaongoza haya mapambano. Kwa ndugu zangu, nilitaka kuambia hiki mnachofanya Chadema Family kukutana kama njia ya kuhakikisha mnaeneza chama chetu ni njia mojawapo ya kupambana na mdhalimu ambaye tutamshinda. Afrika Kusini, wakoloni walipojua wakina Mandela wameanzisha chama cha ANC na watawashinda, cha kwanza wakafuta mikutano ya ANC isikutane na watu. CCM wamefuta mikutano yetu, hawajafuta? Wamefuta. Kupitia chombo chochote wanachokitumia, iwe mahakama iwe nini, wametumia kidhalimu kutufutia mikutano au kutuletea fujo kwenye mikutano yetu. Tulikuwa tunanyimwa viwanja, mnakumbuka, kwenye mikutano yetu tumeshambuliwa. Walipofuta mikutano, mapambano yakaendelea, wakawakamata kina Mandela, kina Ahmed Kathrada na wenzake wakina Govan Mbeki, wakawafunga, wakina Walter Sisulu wakawafunga gerezani kwa miaka 27. Mapambano yakaendelea, wakafuta ANC, chama cha kina Mandela. Mapambano yakaendelea, chama hakipo. Wakasema hata watu watatu wanne hawaruhusiwi kukutana watu weusi. Watu weusi wakabuni mbinu, wakaunda timu za mpira. Wanapoenda kucheza wakati wa half time wanazungumza mambo ya ukombozi, sio mambo ya mpira, kwamba hawa makaburu lazima waondoke. Ndio maana watu wanaoelewa wanakuambia usiruhusu amani ikaponyoka au ule utulivu ukaponyoka, kwa sababu ukisha kuponyoka hauna namna tena ya kuushika. Watu wakishachafukwa wakaamua kuchukua hatua, utaanza kusema ningejua jana nifanye vile nilivyokuwa naambiwa, ningejua ni too late tayari. Kwa kwako Rais Samia, nchi hii sio ya kwako peke yako, nchi hii sio ya kikundi cha watu wachache wa CCM, ni nchi yetu sote. Unavyotaka mtoto wako akae vizuri, ndivyo mama wa Kigera anataka mtoto wake akae vizuri.